Tunamshangaa huyu anayesema hatuchezi. Natakiwa ucheze ili itimie, andiko litimie. Yaani kile kikombe ukinywe. Sisi hatuna shida kwamba utachukua ubingwa mara 4 au utaongoza ligi au utachukua kombe. Sisi tunachotaka mkabe tu Elia Mpanzu, chukua kombe lako nenda. Hata tukishinda sisi kama kombe watalihitaji walichukue. Sisi tunachokitaka wamkabe Mpanzu kwanza. Huo ndio ugomvi wetu. Una Aziz Ki, sisi tuna Elie Mpanzu.
Ndio.
Tuna Jean Charles, huwa juzi kaganda Yohani sekunde 15 hajarudi kamba pale hat-trick. Yanga hii ambayo ilicheza mechi mbili nyumbani. Ushapoteza kumbukumbu. Yanga hii ilimtoa Ndanda. Ndanda alikuwa anacheza nyumbani, akaletwa Dar es Salaam kwa ajili tu sherehe za ubingwa za Yanga zifanyike Dar es Salaam. Yanga hii dirisha la usajili limefungwa, ikafosiwa lisogezwe mbele ili Tuisila Kisinda asajiliwe acheze. Tukaambiwa Kambole kaenda Uganda, kumbe yuko Avic Town anakula mapeshen. Yanga hii au Yanga nyingine? Waseme wengine bwana, sio Yanga.
Kuna Waarabu wanne tayari wametoa nchini kuifuatilia Simba namna ambavyo inavyocheza kabla ya mchezo wenu wa away.
Sasa wanakuja kuifuatilia Simba ipi?
Simba ya Mpanzu.
Maana Simba yenyewe bado haijacheza. Timu iko finali huku timu inachukua ubingwa utaki. Tunachukua CRDB shirikisho, tunachukua NBC Premier League, tunachukua CAF shirikisho. Kocha bora anakuwa nani? Nchi hii alipatikana kocha kwa kuibakisha timu tu ligi kuu. Maana Manchester hadi mabululu. Sasa kama Simba hii tunaonekana tunajidai. Wewe unakuwa na Fei Toto, juu unakuwa na mabululu. Tutatembea tukanyagi chini sisi. Yaani ni kitu kimoja tu sisi viongozi wakitaka kutuini sisi.
Ndio.
Simba kila akiingia pale aokote pointi 3. Hatuna shida na hela za viongozi sisi.
Tunaendelea kuzungumza na wadau wa michezo hapa nchini kwetu Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Mwarabu wa Simba, shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye kwa hivi sasa ana furaha kweli kweli, kipindi ambapo Young Africans wenyewe wanakuambia hawaendi, Mwarabu yeye anachekelea, anasema watazipata alama tatu za mezani. Si maneno yangu bali ni maneno ya Mwarabu wa Simba. Mwarabu mzima?
Mzima alhamdulillah, vipi wewe?
Ah, safi.
Karibu.
Swali.
Tunashukuru Mungu.
Tunaona katika kila mchezo mnaendelea kuvuna alama tatu muhimu.
Ndio tunaonyesha namna gani tuna freezer imara ambalo linaweza kuhifadhi viporo visiharibike.
Yeah. Ndio. Maneno mtaani yamekuwa mengi sana. Watu wanasema hawaji katika mechi yenu ya dabi ya Kariakoo ambayo tayari imeshapangiwa tarehe.
Wasipokuja atakuwa anakosea na utendee haki mpira. Kwa sababu alitokea shabiki wao mmoja akasema wanaomba wacheze na malaika. Sasa Mungu kawashushia Simba tu, wanakimbia. Na kati wao walitaka kucheza na malaika. Mungu kawaletea kipimo kidogo tu, Simba wamekimbia.
Ndio.
Sasa mimi naomba ile ni klabu ya mpira, watakiwa wacheze mpira.
Ndio.
Sasa wakiwa wachezi mpira wanataka kufanya nini? Au kwa sababu kwenye logo yao kuna mabondia, kuna riadha, kuna nini? Kama wanataka kucheza mpira wafanye basi shughuli nyingine au mdako wacheze, kwa sababu logo yao ina vitu vingine vingi vya kufanya. Sisi ni klabu yetu ya mpira, tutatwanga mpira tu, hatuna shida na hilo.
Mchezo Jumapili na mchezo mwingine wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya KMC. Unaenda kuwa ni mchezo wa aina gani? Tumeona katika mchezo wenu wa jana Pamba amepasuka ushindi wa mabao 5.
Hata KMC atapasuka. Hiki kikombe hakuna namna utakikwepa. Yaani kikombe kinachoitwa Elie Mpanzu, kila mwanadamu kwenye ligi kuu ya NBC lazima akinywe. Tunamshangaa huyu anayesema hatuchezi. Natakiwa ucheze ili itimie, andiko litimie. Yaani kile kikombe ukinywe. Sisi hatuna shida kwamba utachukua ubingwa mara 4 au utaongoza ligi au utachukua kombe. Sisi tunachotaka mkabe tu Elia Mpanzu, chukua kombe lako nenda. Yaani ile mechi hiyo tarehe 15 hata tukishinda sisi kama kombe watalihitaji walichukue. Sisi tunachokitaka wamkabe Mpanzu kwanza. Huo ndio ugomvi wetu.
Ndio.
Yaani haiwezekani wewe unapewa kombe hujamkaba Mpanzu. Mkabe Mpanzu kwanza, hata tushinde 2-0 1-0, chukua kombe nenda. Lakini Mpanzu umemkaba. Israeli Mwenda, yeye Kibwana Shomari, wamkabe kwanza.
Ndio.
Mbona wenzao wanamkaba? Kwa hiyo wamkabe alafu kombe wachukue, sisi tuko razi.
Ndio.
Hatuna shida juu ya hilo.
Hamna shida. Kwanza wamkabe.
Mpanzu, Elie Mpanzu, kikombe.
Kikombe cha sumu, kikombe cha moto. Wamkabe kwanza. Walitaka malaika, Mungu kawaletea kipimo Simba Sports.
Ndio.
Yaani malaika ni level nyingine. Wameletewa Simba. Kila mtu anaingia chocho lake. Unajua dua nyingine unaweza ukajiombea matatizo. Yaani yule sijui aliropoka kitu gani.
Mchambuzi wa kandanda hapa nchini kwetu Tanzania, Chuma cha Mjerumani Ambokile, yeye anasema Young Africans hawamuogopi Simba kucheza dabi wala hawamuogopi Elie Mpanzu kama ambavyo baadhi ya mashabiki wa Simba mnavyosema.
Sasa kwa nini hawataki kucheza? Au ile timu ya bao ile?
Wanaona hawajatendewa haki.
Haki inapatikana uwanjani, haki haipatikani. Kama vipi waandamane kama Chadema, watafute haki yao. Haki inapatikana uwanjani, njoo upambanie pointi zako tatu, uchukue ubingwa. Haki haipatikani kwenye ngonjera ngonjera, kwenye zama za kugombea uhuru, watu kuandamana kwenye vikao vya siri kushapita. Njoo upige mbungi pale. Una Aziz Ki, si tuna Elie Mpanzu, tuna Jean Charles huwa juzi kaganda Yohani sekunde 15 hajarudi, kamba pale, hat-trick.
Ndio.
Wewe kwa kizaza kile mtu ana hamu ya kuleta timu. Kizaza kile mtu anaganda Yohani kama Cristiano Ronaldo, kuna mtu anatamani kuleta timu. Waache janja janja. Ile klabu ya mpira. Walete timu tucheze mpira.
Ndio.
Hawataki kucheza mpira, waseme wanataka kucheza nini, kwa sababu logo yao ina option nyingi. Kuna ndondi mule wakinatoa kiduku mo, kuna bao, kuna mdako, kuna rede. Kwa hiyo watu waambie sasa huku wametoka wanahamia kwingine, tutawaelewa.
Lakini wanahisi Young Africans hawatendewi haki ambayo nyinyi mnaipata.
Mbona naye unang'ang'ania watendei haki? Haki gani hajatendewa Yanga Africa? Na nani hajamtendea haki? Hebu tuanzie hapo. Haki gani anaitaka hajatendewa na nani amtendei haki?
Wanasema
Yanga hii ambayo ilicheza mechi mbili nyumbani, ushapoteza kumbukumbu. Yanga hii ilimtoa Ndanda. Ndanda alikuwa anacheza nyumbani, akaletwa Dar es Salaam kwa ajili tu sherehe za ubingwa za Yanga zifanyike Dar es Salaam. Yanga hii dirisha la usajili limefungwa, ikafosiwa lisogezwe mbele ili Tuisila Kisinda asajiliwe acheze. Tukaambiwa Kambole kaenda Uganda, kumbe yuko Avic Town anakula mapeshen. Yanga hii au Yanga nyingine? Waseme wengine bwana, sio Yanga. Waseme mwingine, sio Yanga.
waache kulalamika.
Waache kulalamika, wacheze mpira. Yaani hakuna timu inapata favor inapendelewa kama Yanga Africa.
Mwarabu tumemwona Joshua Mutale, mwalimu Fadlu Davids katika mechi zake za hivi karibuni akimwanzisha. Wanasimba wengi hivi sasa mmeanza kumuimba tofauti na mara ya kwanza. Nini kimebadilika kwa Mutale?
Mimi ninachokiona kama anataka mkataba mpya, kama kasanuliwa na achwa, kwa hiyo kaanza kujipima, lakini ndo uzuri. Yeye angefanya toka mapema, kungekuwa na ukakasi kwa Fadlu. Hadi leo angekuwa ajua aende na nani, lakini yote kwa yote sisi tunaona ni furaha. Mchezaji anapofanya vizuri, sisi ndo furaha yetu.
Ndio.
Yaani akifanya vizuri, afanyi vizuri kwa manufaa yake. Anafanya vizuri kwa manufaa ya timu ya Simba Sports. Na Simba Sports ikifanya vizuri, ndo sisi tunapotamba mtaani, tunavaa jezi zetu, tunaonekana tunaringa.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi tunasalimia hadi watu hawataki kuitikia, tunaonekana tunajidai. Kumbe kipato tu huleta majivuno. Hivi vitu vya kawaida, kuimba, kupokezana.
Kwa mnanuniwa mtaani.
Tukiwasalimia hawataki, kisa umevaa jezi ya Simba. Sasa haya mambo wewe hutaki, nitakusalimia hapa, tumeona huko.
Mwarabu.
Umesikia huko? Kwa hiyo wavumilia ili upone. Sindano inauma lakini vumilia ili dawa ingie upone. Vumilia, vumilia maumivu ya sindano ili dawa ingie upone. Haya mambo yanaenda na muda. Sasa hivi zamu yetu kuimba kupokezana. Sasa hivi sisi tunaimba sisi.
Kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya RS Berkane, inasemekana kuna Waarabu wanne tayari wametoa nchini kuifuatilia Simba namna ambavyo inavyocheza kabla ya mchezo wenu wa away.
Sasa wanakuja kuifuatilia Simba ipi?
Simba ya Mpanzu.
Maana Simba yenyewe bado haijacheza. Kila siku kikosi kinabadilishwa, anaanza Okejepha, anaanza Chakarabu, anaanza Ateba, anaanza Mukwala. Ile first 11 yote toka tulipotoka Stellenbosch haijacheza first 11 kama first 11. Wanakuja kumfuatilia Simba yupi? Wameingia cha kike hao.
Wewe uogopi?
Ni muogope nani?
RS Berkane.
Ateba anapiga goli anapotagia njiwa kule. Wewe unajua njiwa anapotagiwa? Ushawahi kufuga njiwa? Kwanza njiwa mabanda yake hayajengwi chini. Wewe nenda kachunguze njiwa mabanda yake yanakuwa juu ya gorofa au nyumba kwenye kona juu kule kwenye madari kule. Ndio njiwa anapo.
Sasa Ateba ndo kafunga goli kule. Amezungukwa na mabeki wanne sijui sita. Akakevu mpira ukazunguka kaenda. We bwana, mnahangaika kutafuta goli bora la msimu? Au mna yenu mnataka kutunyima tu? Maana tunakomba tuzo zote sisi. Kipa bora tayari, beki bora Abdurazaki Hamza tayari, MVP Jean Charles tayari, top scorer Jean Charles tayari. Sasa sijui tumebakisha nini?
Kwa mtani ambulii kitu safari hii.
Goli bora tayari, kocha bora tayari, ligi haijaisha.
Mwarabu.
Wewe utaki. Timu iko finali huku timu inachukua ubingwa utaki. Tunachukua CRDB shirikisho, tunachukua NBC Premier League, tunachukua CAF shirikisho. Kocha bora anakuwa nani? Nchi hii alipatikana kocha kwa kuibakisha timu tu ligi kuu. Nchi hii hapa, hii tunaendelea nayo sisi. Alipatikana kocha bora wa msimu kwa kuibakisha timu. Yaani imefeli, yani kainusuru ishuke daraja akapewa tuzo. Wewe leo timu iko finali, kocha asipewe kocha bora.
Fadlu Davids.
Fadlu Xabi Alonso, sio Fadlu Davids. Anaitwa Fadlu Alonso, kocha wa boli, kijana mdogo tu miaka 40.
Watu wanauliza Simba bado mnaendelea kujenga timu ama tayari mshajipata?
Mimi nakwambia siku zote anayojengwa madaraja amekatika Somanga huko na mvua hizi. Madaraja na mvua hizi ndo yanayojengwa. Nyumba ndo zinazojengwa. Timu imeanzishwa mwaka 1936. Unaijenga unajenga kitu gani? Miaka 85 unajenga timu hiyo, timu ya aina gani? Simba haijengi timu. Simba inakuwa inafanya rebuilding. Yaani inaboresha au inarekebisha upande, inabomoa alafu inajenga. Sio kwamba inajenga timu, na timu ishajengwa toka miaka na miaka.
Ndio.
Inafanywa sijui niseme reform au sijui niseme yote kwa yote inayojengwa ni nyumba na madaraja. Na ndio huu msimu wake masika huu yamevunjika kwa yanajengwa ili huduma ziendelee.
Tunaelekea mwishoni mwa msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Zimebakia mechi chache, lakini tetesi za usajili tayari zimeshaanza kuzungumzwa. Faira Sufi kutokea Azam FC, Fei Toto anahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia majirani zenu ama watani zenu wa jadi Young Africans na wao wanamtaka mtoto arudi nyumbani.
Mimi nasikia hizo tetesi, lakini mimi sio mpenzi sana wa tetesi. Kwa sababu kipindi hichi mwingine anasema anatakiwa timu fulani ili apate mkataba mnono timu yake. Au anachonganisha ili aangalie maslahi yake. Mimi ninachokitaka hizo tetesi ziwe kweli. Maana nishasikia hadi mabululu. Sasa kama Simba hii tunaonekana tunajidai. Wewe unakuwa na Fei Toto, juu unakuwa na mabululu. Tutatembea tukanyagi chini sisi. Yaani tutakuwa tunatembea anga. Wewe una mabululu, una Fei Toto, una Jean Charles, aliyekufa Mungu amrehemu, Simba hii hajaiona. Na hayo unayosema yakitokea, hayo unayozungumza yakitokea. Yaani watatafutia sehemu ya kwenda yaani watatafuta sehemu ya kwenda kuishi. Sio kujidai maana yake, sio kunata, sio kuringa. Hii Simba inatupa jeuri bwana. Simba Sports ukitaka mkopo benki unaulizwa shabiki gani? Simba Sports una mbele pita huku, nenda chumba cha meneja kile pale. Simba Sports. Ukiwa mgonjwa hivyo unaulizwa timu gani? Ukisema Yanga tunaomba ndio maana na utotoka kila siku hapa hospitali. Wagonjwa Muhimbili wamepungua. Waliokuwa hawatoki Muhimbili wameganda sana, kawachunguze nyuma mwiko. Wewe utakuwa mgonjwa uko hospitali umetundukiwa antena, umevunja mguu. Unasikia Jean Charles.
Umepona.
Uko kwenu Mbagala za Kiemu hiyo. Na ukifika unashangaa nimefikaje huku. Na umetroti kutoka Muhimbili. Ile sonono ile inaongezea maradhi watu wa nyuma mwiko.
Simba
Ndio maana mahospitalini wodino wanakuwa wengi.
Mwarabu, Simba imeonekana imefanikiwa kwa muda mfupi baada ya kukijenga kikosi chake na kusajili wachezaji wengi wapya. Unadhani nini siri ya mafanikio haya kwa muda mfupi? Kitu ambacho kuna baadhi ya wachambuzi walikuwa hawaamini mafanikio haya ya mnyama kwa muda mfupi na kwa haraka zaidi.
Siri ya mafanikio ni Mo Dewji. Mo Dewji kaweka mzigo juu ya meza, tumepata sare. Na sisi ndo yani mimi hapa kama mimi sitaki Simba Sports au kiongozi wa Simba Sports anipe 10,000. Mimi sitaki kiongozi wa Simba Sports au mtu yote wa Simba Sports aje anipe mimi jezi au nini. Mimi ninachotaka atengeneze timu. Yaani kama hivi kachezea Pamba 5, Kachezea sijui KMC 2, kaja huka. Hiyo ndo furaha yangu mimi hapa. Yaani ni kitu kimoja tu, sisi viongozi wakitaka kutuini sisi.
Ndio.
Simba kila akiingia pale aokote pointi 3. Hatuna shida na hela za viongozi sisi. Yaani hatuna shida sijui na yaani kwanza hawawezi, kwanza tukishasema tukawaletea mashida zetu hawawezi kutuhudumia, hawawezi. Sisi watutengenezee timu, hawa kina Elie Mpanzu wawe 9 kwenye timu, wakina Kamara wawe 8, afu tuone tuzichukue kombe la Afrika hilo. Tumebakisha mechi hizi. Simba iwe timu ya kwanza toka dunia imeumbwa ya Tanzania kuleta kombe la mashindano ya kafu Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Mechi hizi
Ya ugenini?
utajua wewe. Mimi nakwambia Simba kabakisha mechi hizi. Tukishinda hizo mechi mbili,
Unaona hilo likienda kutokea?
kwa Mungu kama kupepesa jicho tu. Yaani kwa Mungu ni kama kumsukuma mlevi. Leicester City alichukua ubingwa, kuna Man City, kuna Manchester United, kuna Liverpool, kuna Arsenal. Hilo nakwambia ndo ile nyimbo ile hawaamini macho yao. Hiyo inawahusu sana nyinyi msimu huu. Wewe si hauamini kama linaenda kutokea hilo? Si hauamini? Sasa hiyo nyimbo inakuhusu, hawaamini macho yao inakuhusu wewe. Yaani wewe tunaanza na uzuri na kukera hadi kwenye status unaanza kupata majibu yako.
Mimi naamini kwamba mnyama ana uwezo.
Ah, wewe uamini, wewe nyuma mwiko utaamini vipi bwana?
Mwarabu unanikosea bwana.
Ah, unakataa mbele ya kamera, mbele ya kamera nikuonyesha hapa message zako za nyuma mwiko na kuhifadhi na kustiri.
Onyesha, onyesha. Shukrani sana Mwarabu.
Haya, karibu tena.